Wala wasiwe na pressure, wala wasiwe na wasiwasi wa roho za nafsi kwamba sasa lazima na sisi tufanye usajili. Hapana, kila timu inafanya usajili kulingana na mapungufu waliokuwa nao. Usajili sio fashion, hasa kipindi cha dirisha dogo. Wanatakiwa kuwa very smart, wanatakiwa unakata mti unapanda mti, kwa sababu hapa tulipo sasa tupo katikati ya mashindano. Hakuna muda huyu mpaka atazoea, mpaka azoeane na wenzie. Akishapata muda wa kucheza, huo muda upo, kwa sababu unamsajili mtu kwa mfano leo hii tarehe 5, tarehe 23 huyo mtu anatakiwa ashuke pale Stade de Tunis, aende akazime na Esperance, atafute ushindi mbele ya Esperance. Kwa hiyo unaweza kuona unahitaji kusajili mchezaji wa aina gani kwenda kuongeza nguvu. Kwa hiyo sio swala la shauku, sio swala dirisha liko wazi basi usajili. Ni swala la kwamba je, una mapungufu? Je, una mahitaji? Na je, yuko mtu kweli umemuona ambaye ukimchukua atakuja kuongeza ufanisi kwenye timu yako?
Na umezungumzia mkopo hapo. Kuna ujumbe ulioandika kwenye ukurasa wako wa Instagram ukasema kwamba asiende Manyoni. Kwa maanisha nini?
Manyoni si Manyoni? Manyoni si wanalima karanga? Ni Manyoni tu.
Kwani kuna timu kule?
Manyoni United.
Asiende kule.
Asiende Manyoni United.